Kama mnapendana pendaneni, achana na mimi, fanya maisha yako wewe na yule, mimi nifanye maisha yangu.
Alikuwa kila akishika simu yangu anakuta yule jamaa ndo ananisumbua.
Ishaisha.
What's up? What the fuck? What the fuck? What's up, Mr. Uky again. Hapa niko na dada Fay Momo.
Fay Momo.
Unasema vizuri. Okay, sasa dada Fay Momo last time nimekutana naye hapa. The problem ilikuwa ni yeye na Zompa. Maana yake mpenzi wake Zompa alimwacha bila ya taarifa, si ndio?
Ndio.
Ya, akaniomba mimi nimtafute Zompa nimkutanishe naye. Na kitu ambacho alikuwa anasema ni kwamba ameachwa bila sababu. Hamna sababu iliyosababisha uachwe, si ndio?
Ndio, sifahamu sababu yoyote ya yeye kuniacha mimi.
Yeah, na on that day tulimpigia simu Zompa, tukaongea naye. Zompa akasema mwenyewe sababu ipo. Kwa nilichokisema nikaomba ataje ile sababu, lakini Zompa akakataa kabisa kusema, akasema hawezi kusema kwenye simu. Kwa nikajaribu kuomba meeting after meeting niwakutanisha wawili, alafu dada yangu apate kusikia ni nini haswa, sababu ni nini kubwa ilisababisha mpaka akaachwa. Kwa sababu anavyoelezea yeye mwenyewe, alivyotuelezea kwenye last video ni kwamba ameachwa bila ya taarifa, bila ya kuambiwa chochote, na anamuona Zompa online, akimtumia message anajibu, everything is going on, lakini mawasiliano yamekata, hataki maongezi naye. So you're good to go. Ukikutana na Zompa leo utamwambia nini?
Yaani sababu nataka tu kujua yani ni kwa nini aliniacha. Yaani unajua ameniacha ghafla. Kwa hiyo natamani kujua ni sababu ni nini.
Yeah.
Yaani nataka kujua kwani shida ni nini mpaka kaniacha. Yaani ndio nachotaka kujua hiyo.
Aha, shida.
Mm.
Kwa hapa tuna session ya kujua tu shida ni nini iliyosababisha dadangu aachwe. Na mimi sina mambo mengi. Leo nimemleta Zompa, yuko. I'm going to take him, nimlete hapa wazungumze hiyo shida, kama itaweza kumalizika hapa it's okay, kama haitaweza kumalizika hapa that's it, itakuwa mbaya. Lakini right now unaweza ukanisubiri hapa nikaenda nikafanya mpango wa kumchukua. Auamini kama amefika? Eh? Yuko hapa.
Sawa.
Yeah, nisubirie hapa, just be humble, comfortable, kuwa normal hivyo, sawa.
Mhm.
Okay guys, let's go tukamchukue Zompa right now. Bro, Fay Momo yuko hapa. Just be humble. Come. Maana hamna haja. Samahani dada yangu, nimekuweka muda. Najua unaweza ukakaa tu hapa mwanangu, fresh kabisa. Mi naweza nikawa hata comfortably kusimama hapa kwa sababu wana mili. So Fay, huyu ndo Zompa.
Ndio.
Una uhakika?
Ndio, Zompa ndo huyu huyu.
Tuliokuletea sio eh.
Ndo yeye.
Ah, oya mwanangu.
Yeah.
Inakuwaje bwana?
Kama kawa.
As I told you, leo tutakuwa na Fay hapa, kama tulivyoongea kwamba yeye anachotaka kukijua what the problem, si ndio hivyo?
Ndio.
Naomba tu muulize mwenyewe.
Sawa.
Yeah.
Mi nilichokuwa nataka kujua Zompa, yani kwa nini ameniacha? Na yani sijui shida ni nini, sijui sababu ni nini ya wewe kuniacha na uliondoka tu, yani sijui makosa yangu nini, simu zangu kwa nini ushiki, yani kwa nini, ndio kinachoniumiza mimi zaidi.
Yeah, nadhani brother umemsikia mwenyewe, sikutaka kuwa dalali hapa katikati, umemsikia mwenyewe. Una nini cha kumwambia?
Nimemsikia. Nimemsikia na kwa sababu yeye mwenyewe anasema kwamba anahitaji kujua sababu ambayo imefanya labda mimi nimeamua kuchukua maamuzi bila yeye kumshirikisha. Yeah, so swala mimi nitamuelekeza hiyo sababu.
Yeah.
Yeah, kwa sababu ndio kitu ambacho anahitaji ukijua kutoka kwangu.
Yeah.
Yeah, nitamuelekeza kuhusiana na sababu. So mimi sio chizi bro. Umeona bwana, mimi ni mtu mzima na nina akili timamu.
Yes.
Siwezi nikakurupuka tu kusema bwana nikaachana na mpenzi wangu yani from nowhere. Nakuwa haukama, umeona? Yeye mwenyewe anaelewa sisi tulikuwa tunaishi vipi. Mwenyewe anajua yani tulikuwa tunapendana namna gani, yani jinsi gani nilikuwa namzingatia, jinsi gani nilikuwa namkea sana, umeona? Ila ghafla tu kuna mazingira kana tofauti.
Okay, sasa hapo ndo penye tatizo, hapo kwenye mazingira alipoenda tofauti hapo. Nataka we just want to know nini ilikuwa shida.
Shida ni kwamba sio ngeni. Yeah, yani yeye mwenyewe hichi kitu nikikizungumza hapa anakijua. Sababu sio mara moja, sio mara mbili, sio mara tatu. Nilikuwa nikimuelekeza kuhusiana na hili swala.
Yeah. Yeah.
Mara kibao nishapiga naye sana kelele, nishamuelekeza sana. Bwana, hiki kitu mimi sikitaki, hiki kitu mimi sikifagilii.
Ukifanya hivi tutakosana, ukifanya hivi bana fresh yataisha, sasa unajua? Lakini kesho mtu anarudia tena. Umeona?
Okay.
Bwana kitu mimi sikitaki hivi na hivi na hivi na hivi. Oh bwana yataisha, kesho anarudia tena. Hiyo bro,
Kama unaangalia hii video mpaka hapa saizi ulipofikia na huja subscribe, unakuwa hujani support, okay? If you want to support me real, najua kukuomba hela siwezi, lakini ninachoweza kukuomba ni kusubscribe on this channel right now. Please do it for me. Just enjoy my videos. Hakikisha una subscribe, okay?
hebu assume unamkataza mpenzi wako asifanye kitu fulani na kina madhara, sio kama hicho kitu ni kizuri, unajua sasa kina madhara. Kesho kwa hata wewe mwenyewe bro unaelewa kwamba kuna kitu wewe hutaki mpenzi wako akifanye, ushaona? Lakini wewe unaona anakifanya na ukimuuliza anakataa. Mimi sifanyi hivyo, lakini wewe umejiridhisha na una uhakika kwamba hicho kitu anaendelea kukifanya na umeshathibitisha tayari. Lakini yeye anafanya, ukimuuliza anakataa, anakwambia haiko hivyo. Wewe tayari una uhakika. Hivi unawezaje kuishi na mwanamke wa design hiyo? Kwa umeshagundua tayari anakupinga, yani na anakudanganya. Mimi mbaya zaidi bro ni mtu bora niambie ukweli, lakini kudanganywa mimi sipendi. Tena unanidanganya katika kitu ambacho mimi nakijua, yani nina uhakika nacho, bado unanidanganya. Sasa mimi naishi na wewe ili iweje? Unaona kuna siku unaweza ukafanya kitu chochote kikubwa afu bado ukakataa vile vile.
Kwa hiyo ukaona kwa sababu hiyo unaona ni ya heri kumwacha. Sasa shida ni kwamba hukumwambia. That's the problem. Na hisi hicho kitu ambacho ndo kimetuleta hapa mpaka sasa hivi ni kwamba wewe hukumpa taarifa yoyote, na hapa sasa hizi anadai ni nini hicho? Asa.
Mimi sikumpa taarifa kwa sababu hicho kitu nimeshakizungumza sana sana sana. Huyu ana tabia, sikilize.
Hebu ngoja kwanza.
Huyu ana tabia ya kuchati na ex wake. Unasoma? Yaani huyo ex wake,
Hebu ngoja kwanza, ngoja kwanza, ngoja kwanza usi. That was very funny. Anachat na nani? Anachat na Fay. Umesikia sababu kwanza?
Nimesikia,
Yeah, okay bro.
umeona bwana? Yaani huyu ana tabia ya kuchati na ex wake. Na mara kibao mimi namuelekeza. Oh bwana haiko hivi, sometimes moja unakuta anaongea naye na simu kabisa. Si unajua? Mimi sasa nikafanya mazingira fulani akaona kama mimi simuoni, kumbe mimi namuona.
Kwani ngoja kwanza. Huyo ex wake amekuzidi wewe?
Ex wake mimi hajanizidi bro. Hajanizidi kwa chochote. Nasoma. Sema mimi sijui mazingira. Unajua watu wakishakuwa wameishi muda fulani hivi, si unajua kuachana hivi tit for tat inakuwa ngumu. Lazima kuna mazingira fulani wanakuwa wanakumbukana. Umeona? Ndio huyu na ex wake jinsi walivyo. Mimi nishamuelekeza kama mnapendana pendaneni, achana na mimi, fanya maisha yako wewe na yule, mimi nifanye maisha yangu. Mimi nakupenda wewe sijui na nini. Alafu dakika ya mwisho bado unaendelea kuwasiliana naye. Kwa mimi nikaona kama vile nambana. Umeona? Mimi ndio maana nikaamua nifanye mambo yangu, nimwache na huru yeye na huyo ex wake. Umeona bwana? Kwa hiyo ndio sababu, yeye anataka kujua sababu. Sasa hiyo ndio sababu ambayo imefanya mimi ni jikatae kimya kimya yani, ili yeye awe huru na ex wake wafanye ya kwao yani.
Okay, I get that. So, umeisikia sababu, nini cha kusema? Unakubali, unakataa, yani nashindwa kuelewa.
nakubali, ila
Aha, yaani wewe unakubali kwamba wewe huwaga una chat na ex wako.
ndio anachati na ex wangu, ndio na sichati naye kwa ubaya.
Swala la kuchat wewe na ex wako kweli unaona ni sawa?
Kwani kuachana ni ugomvi jamani? Yaani kwamba ukiachana na mtu mnagombana, ni vita ni vita.
Sikiliza, tufanye hivi. Yeye ashawahi kukukataza kuchat wewe na ex wako.
Ndio alishai kunikataza.
Sasa what the problem uko una chat naye?
Yaani ngoja nikuelekeze kitu ambacho huelewi. Mimi nilikuwa napendana sana na mwanaume wangu, lakini huyu niliye naye hapa ambaye yeye ameniacha, umenielewa?
Huyo ambaye huyo sio huyo ex.
Ah ah.
Haya.
Ex mi love ishaisha kitambo tu, yaani yeye tunawasiliana tu hivyo, yani mambo mambo popo, yani sio kwamba eti sema tunawasiliana labda tunaonana, yani tunaongea cha amna, yani tu ile mtu tena yeye ndo sana sana ananitafuta, sio mimi.
Sasa wewe nisikize, sio unampenda huyo.
Ndio
Kwa nini uko usikilize anachosema?
nilikuwa namsikiliza, lakini sema alikuwa kila akishika simu yangu anakuta yule jamaa ndo ananisumbua.
I don't know what to do about this. Zompa, una nini cha kucha? Yaani cha mwisho tu tumalize. Kwa sababu ishajulikana, just mambo noma.
Yaani bro, mimi nilijua kwa sababu ameniita hapa nionane naye, nikajua bado atakuwa amebadilika, ile tabia yake ya uongo inaweza kama ameiacha. Lakini tena niko hapa hapa amedanganya tena. Unasoma? Yaani niko hapa hapa amedanganya tena kiasi kwamba ni yeye, hiyo ni tabia yake na hawezi kuacha. Anasema kwamba eti oh, akishika simu yangu nakuta huyo jamaa amenitafuta.
Bro, mimi nilichukua line yake niliitafuna. Unasoma? Kwamba ili wasio wanawasiliana tena, nikamsajilia line mpya. Bro, nimekaa siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, nikamkuta anaongea naye tena. Hivi kweli mwanamke kama huyo yani ufanye kitu gani yani ili uende naye sawa yani? Kwa sababu alikuwa anataka kujua sababu, umeona? Sababu ndio hiyo ambayo imefanya mimi nimemkaushia kimya kimya, nimeenda kufanya mazingira yangu. Yeye na ex wake nimewacha wakiwa huru wafanye mambo yao. Kwa sababu ndio hiyo, mimi nishamalizana na yeye, atajua mwenyewe yani. Mimi shughuli yangu ishaisha yani.
What's up? What the fuck? What the fuck?